Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lina habari mbili. Ya kwanza ni ya kuwashukuru wananchi wa Dar es Salaam, lakini ya pili inahusiana na kukamatwa kwa jambazi sugu ambaye amekuwa akijihusisha na vitendo vya kihalifu baada ya kuwa alikamatwa mwaka 2017 akapelekwa mahakamani akapatikana na hatia ya kufungwa miaka 30 kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha. Mwaka 2019 akakata rufaa, rufaa yake ikakubaliwa kwa sababu mbalimbali za kisheria na akarudi, lakini akaendelea kujihusisha tena na vitendo vya kihalifu, ambaye leo ndio ametufanya tukutane leo kwa taarifa ya pili. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashukuru sana wananchi wa kanda hii maalum ya Dar es Salaam kwa kuelewa umuhimu wa kutokubaliana na vitendo vya kihalifu, lakini kutoa taarifa za haraka ambazo jeshi la polisi limekuwa likifuatilia na hivyo kufanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa halisi wanaojihusisha na matukio ya kihalifu. Tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 12 jioni, jeshi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa sugu ambaye amefahamika kwa jina la Johnson Omari Mchome anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 39. Huyu ni dereva wa bodaboda ambaye mwaka huu amekuwa akituhumiwa kujihusisha na vitendo vya kihalifu yeye pamoja na wenzake katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kukamatwa kwa mtuhumiwa huyu maeneo ya Kwembe, katikati ya Kwembe na Kisarawe katika wilaya ya Ubungo kulitokana na wananchi wema kutoa taarifa ambazo zilifuatiliwa kwa haraka na makachero wa jeshi la polisi na mtuhumiwa huyu ambaye wakati mwingine yeye mitaani, tofauti na jina ambalo lipo kwenye kitambulisho cha mpiga kura pamoja na hati yake ya kusafiria ambayo jina nimelitaja, mitaani yeye anajulikana kwa jina lingine kama Athumani Rashidi Amir maarufu kama Ako. Mtuhumiwa huyu alivyobaini anafuatiliwa na jeshi la polisi eneo ambalo nimelitaja na amezingirwa, alitoa bastola yake kwenye begi na kuanza kuwashambulia askari ambao nao walijihami na kumshambulia na kumpiga risasi moja kwenye mguu na hivyo kukosa uelekeo na baadaye kukosa nguvu za kuendelea kufanya kitendo cha kuwashambulia askari polisi. Katika hali hiyo, askari walifanikiwa kuipata bastola moja aina ya Faith 13, hii ni aina ya bastola ambayo ilikuwa na namba T 0620 10 J 00 40 70 ambayo ilitengenezwa Uturuki, lakini pia ilikuwa tayari ina namba za usajili za Tanzania, yani TZ K namba 95973 ambayo ilikuwa na risasi moja. Ufuatiliaji wa haraka wa jeshi la polisi ulibaini kuwa bastola hiyo iliporwa eneo la Chanika, ambapo moja ya siku, kwa mujibu wa mtuhumiwa huyu ambaye alikiri wakati akipelekwa hospitali kwamba waliwahi kufanya tukio Chanika wakiwa na mapanga, Wakafanikiwa kupora pesa kwenye moja ya nyumba Chanika, pamoja na kupora bastola hiyo baada ya kumjeruhi kwa panga mmiliki wa bastola hiyo, lakini pia walivyopora kwenye nyumba yake. Mtuhumiwa huyo alihojiwa kwa kina zaidi na alieleza yeye na washirika wake wamekuwa wakifanya matukio hayo mwaka huu kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kutokana na jeraha alilolipata, mtuhumiwa amekimbizwa hospitali ya rufaa ya Muhimbili na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamuombea apone haraka ili aweze kuendelea na mahojiano na kuweza kufikishwa kwenye vyombo vingine vya kisheria. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali maalum ya kufuatilia kwa karibu nyendo mbalimbali za makundi mbalimbali ambayo yanapanga njama, lakini pia wanaojaribu kushiriki kwenye vitendo vya kihalifu, na madhumuni makubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu na ikiwezekana kuwakamata watuhumiwa kabla hawajafanya vitendo vya kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwaomba wananchi wema kuendelea kuchukia vitendo vya kihalifu, lakini kutoa taarifa za haraka wanapobaini au kutia shaka juu ya tendo lolote ambalo linaweza likapelekea kutendeka kwa vitendo vya kihalifu. Jeshi linaendelea kuahidi kuzitunza siri za watoa habari au watoa taarifa na kuzifanyia kazi vizuri na haraka kwa mujibu wa sheria.